Niliokoka 1973. Kwa hiyo sijui nilikuwa na miaka mingapi hapo? 20. Basi mimi nimeendelea katika wokovu humu humu. Ninamshukuru Mungu kwa neema ya Mungu sijapata ile neema ya kuhama kanisa hili na kwenda hili. Nimekuwa humu humu, kama ni milima na mabonde yanapita, tunaendelea kama tunavyokuwa katika familia. Familia unakuwa na mapito, yanapita, yanaenda, unasonga mbele. Ndivyo hivyo na wokovu ulivyo.
Asante sana bibi yangu. Mimi nina swali moja. Sasa hivi sisi tunatimiza miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kwako wewe huu ni mwaka wa ngapi? Sasa hivi, kwa sasa hivi wa kuzaliwa wewe.
Huu ni mwaka wangu wa 71. Nitakapofika mwezi wa 10 nitakuwa na miaka 71 kamili.
Makofi tafadhali. Ni hatari sana. Kanisa limeanza bibi akiwa na miaka 14 na mpaka leo amedumu bila shida yoyote. Makofi tena tafadhali kwake. Bibi yangu nisikuchoshe sana, sisi wengine ni vijana tuna nguvu. Labda nikuulize swali la mwisho. Sasa una neno gani la kuwaambia vijana ambao wana miaka 19, 20, 25, 30, 40? Una nini la kuwaambia sasa hivi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa ya kwamba wengi mliopo humu, samahani wazee na wababa na wamama, lakini wengi waliopo humu ni vijana ambao kipindi kile mimi naokoka ndio na wao wako humu humu wanaendelea. Sasa kitu ambacho ninaweza kusema juu yenu vijana ni kwamba katika ile Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13, neno la Mungu katika ile B mstari wa 13b unazungumzia juu ya kwamba ninawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapoangalia ndani ya vijana anaona kuna kushinda, kuna kumshinda mwovu. Lakini sasa jambo ambalo ninapenda kuwashauri au kuwatia moyo kwamba kumshinda mwovu hakuji hivi hivi kwa kujiachilia. Kumshinda mwovu ni wewe mwenyewe kujitambua ya kwamba mimi nimeokoka, mimi ninaishije na huyu Yesu. Kwa sababu wokovu ni kujitambua wewe mwenyewe katika maisha yako ya kwamba wewe umeokoka kweli, unatakiwa utembeeje na Bwana Yesu. Kuokoka sio kujichanganya. Kuokoka ni kuwa na msimamo halisi na Yesu kweli kweli, yaani unamaanisha.
Kabisa.
Ndivyo hivyo neno la Mungu ndio maana linasema kwamba ninawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda mwovu. Mungu anaona ushindi ndani ya vijana. Usipojiachilia ovyo ovyo kwa shetani, kuna ushindi ndani ya vijana. Kwa hiyo Mungu anapoangalia anaona ushindi ndani ya vijana.
Hebu vijana nisikie makofi mengi na vigelegele tafadhali. Bibi yangu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hatazamii kwa vijana kuna kushindwa.
Amina.
Kuna kushindwa na mwovu. Ila sasa kama wewe hujitambui na humtambui aliyekuokoa utashindwa. Lakini wewe umeamua kuokoka, kwa nini ushindwe? Kwa nini mwovu akushinde?
Asante sana.
Na hali neno linakutia moyo kwamba wewe una nguvu tena, tena una nguvu. Kwa hiyo ninapenda kuwashauri au kuwatia moyo vijana kwamba Mungu anawatambua kwamba wanaweza kumshinda mwovu, wasijiachilie. Usijiachilie kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, asante sana.
Amen.
Hebu sema pamoja.
Asante sana mama. Naamini tunapata mambo mazuri kabisa ya mama wakati akiwa binti na mpaka sasa na miaka yake 71. Wale wenye miaka 71 na kuendelea tunapunga mkono namna hii.
Hebu tuwaone kuanzia miaka 71.
Tuwaone wazee na vijana wa zamani wenye miaka 71.
Yuko mama peke yake. Makofi mengi sana kwa yuko na mama mmoja pale, asante sana, inapendeza namna hiyo.
Makofi mengi sana kwa mama.
Labda sasa tumuulize mama swali moja la mwisho, lakini pia tutampa nafasi ya kusema maneno mawili matatu kwa askofu wetu mkuu Mtoka Mbali, kwa sababu anakuona live kabisa kupitia kwenye Facebook na Twitter. Una kitu gani cha kumwambia yeye kama askofu mkuu wa Tanzania Assemblies of God? Kama una chochote cha kumwambia askofu Mtoka Mbali, mama, muda ndio huu, karibu useme.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo ambalo ninaweza kusema ni kwamba ni tusonge mbele na Yesu. Kanisa letu limekuwa na vijana wengi, kwa hiyo basi kuwe na kampeni ya kuweza kusimama na vijana na kutembea nao katika hali hii ambayo ni ya nini? Ya kidigitali. Hali hii
Kidigitali.
ya kidigitali.
Kidigitali.
Kwa sababu wapo vijana wengine wanaweza wakaniona wakasema ya kwamba wewe ilikuwepo hapakuwa na digitali, ndio maana ulisimama hivi ulivyo. Lakini napenda kuambia hivi, yeye kama kiongozi wetu mkuu ajue namna ya vijana kusimama nao kidigitali ili wasonge mbele na Yesu, wasimchanganye Yesu na kitu kingine, bali wao wasimame kabisa.
Asante sana. Naamini salamu hizo zitamfikia askofu wetu Mtoka Mbali moja kwa moja, na anatuangalia kabisa kupitia Facebook na Twitter. Lakini nikupe nafasi nyingine dakika moja tu mama, useme neno kwa mchungaji kiongozi wa mahali hapa, mchungaji wetu Christian Kumena. Unamwambiaje kama wewe uko kwenye wokovu na umesimama tangu ukiwa binti wa miaka 20 na umesimama takriban miaka 51 ukiwa unamtumikia Mungu? Karibu umpe maneno mawili matatu mtumishi wa Mungu. Hapo hapo unamwambia na anakusikiliza kabisa moja kwa moja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kusema maneno machache kwa mchungaji wetu mzuri, maana sisi tunaye mchungaji wetu hapa ambaye anawalea vijana, analea vijana na wazee na watoto, ambalo ni kanisa la leo na kesho na kuendelea. Mimi ninachopenda kusema zaidi ni kwamba analea vijana, na kwa hiyo kwa kuwa anawalea vijana inabidi aangalie namna ya kuendelea ile kidigitali. Maana kwa kweli hao wana ulezi wa tofauti na vile sisi tulivyokuwa. Sisi tulivyokuwa ni tofauti, ujana wetu ni tofauti na ujana wa sasa. Kwa hiyo Mungu awatetee wapate mbinu ya kuendelea kuwalea hao vijana katika wokovu kidigitali, ili waweze kusonga mbele, wasimame na Bwana Yesu kama sisi tulivyosimama. Bila shaka kwa kuwa ni watumishi wa Mungu, Mungu ana vitu juu yao. Siwezi kusema zaidi juu ya watumishi wa Mungu, maana wanaye anayewaongoza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina mama, makofi mengi kwa mama yetu. Labda unawakumbuka maaskofu wangapi ambao wamesimama kwenye TAG? Kama unakumbuka hata mmoja, kwa ajili ya faida ya vijana, pengine hawajui maaskofu wengine ambao wameshasimama kwenye kanisa letu la TAG taifa, ngazi ya taifa. Unamkumbuka askofu wa kwanza wa TAG?
Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa na mchungaji, tuna Askofu Emmanuel Lazaro alikuwa anaendelea.
Amina.
Alafu akaja yule yuko Dar es Salaam, alikuwa Dar es Salaam. Akaja Mbinisongole, alafu yuko Mtoka Mbali. Mimi nafikiri ni watatu.
Safi kabisa. Makofi mengi jamani kwa bibi. Bibi yangu, mimi nikushukuru sana sana sana. Mungu akubariki kwa muda wako uliotupatia. Naamini vijana tuna mengi ya kujifunza. MC ni pamoja.
Tunamshukuru mama kwa kutuambia mawili.